Kifo kinauma sana, na wengi mshafiwa. Yaani hapa ambaye hakufiwa hayupo, mwingine afiwa jana, mwingine juzi. Mimi Jumatatu iliyopita ile nilifiwa na dada yangu, baba mmoja mama mmoja. Baada ya kuzaliwa yeye ndo nikazaliwa mimi. Waswahili wanasema sina dada, sasa hivi nina dada, dada zake marehemu ndo alobakia. Maana yule dada yako ndo yule, baada ya hiyo ukafuata wewe. Kwa hivyo kufiwa ni jambo zito sana, na khatibu ametusomea aya muhimu sana ikitukumbusha suala hili la kufiwa. Mimi nipite mapito mengine ili kujazia muktadha huu wa suala zima la umauti. Mtihani unakuja tunapotaja hili suala la umauti ni pale inapokuwa kwamba hakuna mtu atakayebakia, kwamba wote sisi ni lazima tufe. Afa immitta, aya iliyosomwa hapo kuna kipande, afa immitta fahumul khalidun, hivi ufe wewe mtume wabakie wao? Ndo tafsiri ya shortcut. Hivi ufe wewe mtume wabakie wao ni akina nani? Ambao wao wenyewe kwa wakati huu ndo sisi. Ukitoka huko kwenye kifo, ukiamua kutembelea siku ya kiyama kabla hujafa, yani utaona kule kuna aya inasema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Yubassarunahum, atawaona wale watu wake akiishi nao ndugu duniani mtu. Basi akishaonyeshwa wale, atatamani mtu ambaye alikuwa muovu lau atoe fidia ya mtoto wake, lau yaftadi bibani, au atoe fidia ya nduguye au rafiki yake, au atoe fidia ya yule mtu ambaye walikuwa wanaishi katika maskani moja, wa fasilatihi allati tuwihi, wale watu walikuwa wanaishi nao, wanazungumza, wanafurahishana. Lengo nini? Thumma yunjihi, ili lau yeye anusurike kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo hilo halitawezekana. Hiyo ni siku ya Kiyama. Lakini hapa kwenye kufa hapa hapapendezi hata kidogo. Wajaat saqaratul maut bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufiha fi ssuri dhalika yawmul wa'id wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Umekuja sakratul mauti kwa haki, sio maonevu, lazima ufe. Lakini jambo hilo wewe ulikuwa unalikimbia, mimi na wewe wote tunakimbia kufa. Litapulizwa parapanda, na hiyo ndo siku iliyoahidiwa kwamba nyie mtafufuliwa, na itakuja nafsi itapandishwa mbele za Mola wake ikiwa na driver maalum na yule wa kutoa ushahidi kwamba wewe umefanya kadha na kadha na kadha. Yaani tupo katika hali ngumu sana. Wewe mpaka kuoshwa ukawe unalia kwa sababu unaoshwa tu. Msikie hatibu akisema maiti itakuwa inalalamika, sema la tasubbu alayya maa bardan wala harra fa inna jasadi majruhu alyawma likhuruji ruh, msinimwagie maji ya moto wala msinimwagie maji ya baridi, kwa sababu mwili wangu leo unauma, una majeraha kwa sababu ya kutoka kwa roho. Na mbaya zaidi kwamba wakati unakufa unajua kwamba mimi ninakufa. Yaani leo tu ndio hujui wewe utakufa muda gani, Lakini muda wa kufa ukifika ule, unajua kwamba sasa hivi mimi ninakufa. Hebu jipeleke kwenye sakaratul mauti kwa kutumia akili kwanza. Unajipataje? Yaani jiingize kwenye sakaratul mauti kwa akili, unajipataje hapo? Ndio unajua kwamba sasa hivi mimi ninakufa. Wanyagatu wanasema kufa kuna chonyota. Maana kuna kuuma na kuchonyota. Kuchonyota ni kama vile mtu anakuchoma sindano kwenye kidonda ambacho kina maumivu. Sasa ile hali ndio kuchonyota. Yaani ni uchungu ulioingia katika uchungu. Lakini iko Kinyagatu, sio Kiswahili. Kujifisha hivi, yani mautul fikri tunaita. Kifo cha fikra. Jifanye kwamba unakufa hapo hapo kwenye sakaratul mauti. Unajua kwamba mimi sasa hivi ninakufa. Sababu alama zote unazoletewa za kufa si unazikimbia. Miguu ushakuwa mtu mzima, unahisi ganzi, unasema ah, hii ganzi hata babu aliumwa hii. Unaenda kidogo unahisi kwamba mvi zinakutoka toka, unasema mvi za ukoo, eti mvi za ukoo zimehamia kwenye kichwa chako. Yani ajabu tupu. Zote hizo hutaki. Basi ikifika wakati wa kufa unakuwa unatambua kwamba sasa ninakufa. Ndio Qur'ani inavyosema. Kalla idha balaghati at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Kalla, nyinyi jamani, amkeni, zindukeni nyinyi. Roho itakapofika kwenye taraq. Taraq ni jamu ya tarqwa, ni mfupa wa juu kabisa, ndio kituo cha mwisho cha roho, sababu roho itaanza kuvuka kwenye kucha za miguu, itakuja itasimama kidogo kwenye magoti. Hapo mtu atasugua sugua magoti yake au ngoko zake, wa kushoto na wa kulia, itapanda kidogo, itafika kiunoni, itastop, itakuja itafika kifuani kwenye mfupa wa mwisho hapo. Hapo sasa ikishafika, Allah anasema wadhanna annahu alfiraq, atajua wazi mwanadamu kwamba sasa ninakufa. Ndipo pale atakaposema nileteni uji. Ah, uji basi sitaki, nileteni maji. Maji hivi kwanza muiteni Juma, mwambieni aje. Yupo Mwanza huyo baba, ataweza kufika hapa wakati, mwambieni aje. Mwambieni Ashura arudi. Ah, Ashura yupo Oman anafanya kazi za ndani. Basi mwiteni Dhulkifli. Ah, Dhulkifli huyo yupo zake Morogoro, ataweza kufika hapa sasa. Anaomba vitu asivyoweza kuvitumia kwa sababu anaona sasa muda umefika. Ana alwaktu, wakati wake umekurubia sasa, anakufa huyu, anaondoka. Ndio mimi na wewe. Wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saqu bis-saqi ila rabbika yawma idhin al-masaq. Miguu kwa miguu, kwa maana ugoko kwa ugoko, itakuwa inabiringita yenyewe kwa yenyewe. Na tafsiri nyingine inasema wataulizana madereva kwa madereva, wale wa kubeba roho. Roho hii ni ya wapi? Ni ya kwenda motoni, unatakiwa ubebe wewe, au ya peponi ni bebe mie? Wanaulizana, nani ataipeleka hii? Hali hiyo ndio yetu sisi. Bwana mmoja alipokuwa anaumwa sana, katika kisa inasimuliwa, yeye alipopelekwa hospitali, sakaratul mauti ilipomjia, akamwambia, wanasema alikuwa ni mfalme, akamwambia waziri wake, bwana we, mimi nikifa jeneza langu alla yahmilahu ahadun siwa al-atibba, jeneza langu asibebe mtu yoyote isipokuwa madaktari tu. Kumbe madaktari tu. Ehe, jambo lingine unasema nini? Akasema, na nikishawekwa katika jeneza mikono yangu itolewe nje ya sanda watu waione. Ehe, jambo la tatu akasema, mali zangu zitandazwe kwenye barabara toka nyumbani mpaka kabrini, ibebwe hivyo. Akasema subhanallah, ndio ibebwe hivyo. Akamuuliza nini hikma ya hilo? Akamwambia sitaki nikwambie. Akasema hapana, in lam tukhbirni, kama hutonifahamisha na mimi sitowapa wasia huu watu. Akamwambia jambo hili sikuwahi kulijua isipokuwa ndipo kwanza katika wakati huu ndo kwanza nalifahamu, wakati huu ndo nalijua, limenijia hapa hapa nilipokuwa kwenye sakaratul mauti. Sikilize vizuri Muislamu. Akamwambia kwa sababu Nilichoona wakishanibeba madaktari, wao ndo wamebeba jinaza, ulimwengu mzima utapata kufahamu kwamba ikiwa madaktari ndo waliobeba jeneza, ni nani tena anaweza kunusurika na kifo? Kwa sababu wao ndo walipaswa washughulike kumfanya mgonjwa awe katika hali ya uzima. Akasema na hii ya pili ya mikono kutolewa nje ya jeneza, akasema uridu an uallima nnasa, nataka niwafundishe watu watambue pindi watakapokufa kwamba wataondoka wakiwa hawana kitu, kama wulidu, kama walivyozaliwa. Akasema mali zinazotandazwa, akasema nataka watu wajue kwamba ukishakufa mali zako hazistakiri tena, hazitulii, zitatawanywa tawanywa ovyo ovyo, hazina thamani tena kwako wewe. Umauti. Akasema na hili ndipo kwanza nimelijua sasa hivi wakati uchungu wa kifo unaponijia, sikuwa nalijua kabla, kwa hivyo nataka watu walijue baada yangu. Kifo hiki. Aya abidu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja, mara ngapi Mola wako akakuona una maasi, hujali kuhusu yeye, kila jambo unafanya. Miknasatul hadidi, unajiita wewe kifyagio cha chuma. Wamatumbi wanasema upyairo waenja, kama wapo wanalijua hilo neno lao, kifyagio cha chuma wewe. Lakini umauti unakupitia tu. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, kifo kinakuja haraka na kabri yako ndo itakuwa sanduku la matendo yako. Mara ngapi Mola wako akakuona una maasi? Mimi na wewe. Shairi mmoja ndo anauliza, aya abidu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusa tashibu fihi nawasiya. Ewe mja, mara ngapi Mola wako akakuona una maasi, unaipupia dunia na unasahau kifo, unasahau kabri na tani za mchanga zitakazowekwa juu yako. Majani yatabadilika, yataitwa zawadi. Watu washaweka ubao kwenye mwanandani, wasema lete zawadi yake. Kama kweli majani zawadi, mchukulie baba yako siku moja, hujaonana naye mwezi mzima, miezi miwili, mbebe majani mpelekee. Lakini siku hiyo kisichokuwa zawadi kinaitwa zawadi, maskini. Mimi na wewe, subhanallah. Ndo huyu anayekataa makelele, ndo huyu anayeshangaa mpaka jambo la sheria. Kuoshwa ni sharia, kuvishwa sanda ni sharia, kuswaliwa ni sharia, lakini maiti anashangaa mambo haya baada ya kufa kwake. Sallau wa aghlasuni ghuslan thalatha thumma nada alqaumu bilkafani, wameniosha osha mara tatu tatu, kisha wakamwita mtu aje na sanda. Sallau alayya salatan la rukua laha wala sujuda laha la'alla Allahu yarhamani. Wamenimwagia maji mara tatu tatu, wakaita watu na sanda wakanivisha. Haijatosha, wameniswalia swala haina rukuu wala sajda, ili kutarajia lau Allah atanisamehe madhambi yangu, atanirehemu. Wa albasuni thiyaban la qumuma laha, naona nivisha mavazi ambayo hayana hata mfuko wala kola, hayana mavazi haya. Ma kuntu albisuha, sikuwa nikivaa. Kama mwanamke si kijola tena, kama mwanaume sio jinzi yake wala kanzu yake wala kofia yake, kama mwanamke si hereni wala kipini wala sio cheni, anavishwa vitu ambavyo alikuwa anavaa yeye mwenyewe.
Wa ahmaluni ila almihrabi fawa asafa, na wakanibeba mpaka kwenye mihrab. Ni huzni iliyoje! Nahwa alimami thumma jau yuwaddiuni, wakaniweka mbele ya imamu, kisha wanakuja wananiaga kwa swala yao hii ya ajabu isiyokuwa na rukuu wala sajda wala i'tidal wala jalsatul istiraha wala tahiya, haina swala gani hii? Kilio hiki ndo mimi na wewe tunalia. Umauti ndo sakaratul maut, kifo, kila jambo linalofanywa geni. Basi bahati mbaya ndo ukutane tena na huyo muoshaji asiyejua kuosha. Subhanallah. Vijana wenzangu, jifunzeni kuosha maiti. Wakifa wazazi wenu, osheni, waoshwe hao maiti na hao waoshaji, na nyie mkiwepo katika hivyo vyumba. Kuna watu wanaoshwa, wanaingizwa mikono sehemu za siri kwa kutaka kutoa kinyesi, wanaoshwa hivyo. Ni yakini nasema na wala sisimulizi. Sasa yawezekana ndo mama yako wewe, subhanallah, yawezekana ndiyo dada yako wewe, yawezekana ndiyo baba yako, kwamba anasema tunataka aweze kutoa kilichopo ndani, anaingizwa mkono kabisa. Kasema nani maneno haya? Hayakuandikwa kwenye kitabu wala gazeti. Hata wale wadudu wanaochora chora miti, wale watu wengine wanaita kisisina, wale hawajawahi kuandika maneno hayo. Nani? Mzazi wako atafanywa hivi. Sasa unaanza hizo za huko kabrini, hujui zipoje, adhabu unapata kwa muoshaji, anakupa adhabu naye. Na waoshaji, hebu shikeni utu wenu, kama hamjui kuosha muache, sio lazima muoshe eti. Wewe unataka kumzalisha mtu kinyesi. Vitabu vinatuambia apapaswe taratibu, birifqin, kwa upole katika tumbo lake, liyakhruja ma qaruba, ili kitoke kilichokuwa karibu na mlango wake ule wa kutokea, kwa sababu mwanadamu akishaondokwa na roho yake huwa milango yote inakuwa ni mufattaha, imefunguka, ipo wazi. Sasa chochote kinaweza kutoka chenyewe au kwa kusukumwa. Basi ili kisije kikaleta talwithi, kikaleta uchafu katika sanda, basi inalazimika tumguseguse birifqin. Vitabu vinasema hivyo, tena sio vya kianswari kama labda tuna chuki na uanswari, hivyo vya kishafii. Kasome hizo hizo Muqaddimatul Hadharamia, hizo tunaita rubu al-ibada. Kasome hiyo Fathul Muin, hiyo Durarul Bahia, Riyadhul Badia, ndio vyetu hivyo tusivyovichukia hivyo. Basi kasome hivyo hivyo, utaona nakwambia kwa utaratibu, birifqin. Rifqi ni upole uliopitiliza, ndio tafsiri ya rifqi. Umguseguse taratibu, liyakhruja ma qaruba, ili kitoke kile kilichopo. Na bado huwa haidhaminiwi kuwa ndo utaisha ule uchafu, na ndiyo sababu ya mtu kuwekwa pamba kwenye tundu zake zote ili zisichafue sanda. Ndo target ya zile pamba zinazowekwa, kwa sababu bado kinaweza kikatoka kingine puani, bado inaweza ikatoka damu masikioni, bado inaweza ikatoka damu. Sehemu zote hizo huwa zinawekwa pamba, na hata zile sehemu zinazogusana mwili wa maiti ulivyo, hata mikono ukisugua sugua hivi ina uwezo wa kutoa damu baina ya ngozi. Basi ndio maana hata zile sehemu za kugusana mara nyingi hata kwenye kwapa na hivi huwa zikae kwa pamba, ili ule msuguo usije ukafanya ikatoka damu. Wewe leo unamtia mkono kabisa, subhanallah. Haya ninayosema yapo na yaqini, na walioyashuhudia wengine wanasikia humu sasa hivi, wanasikia kwamba kweli. Sasa unaanza kupewa adhabu hapa hapa, hiyo nayo ni adhabu pia hiyo. Innal mayyita yataadha mimma yataadha minhu alhayy, maiti anasikia kero kwa yale ambayo aliyekuwa hai huwa anahisi kero. Maiti naye ni hivyo hivyo. Osheni wazazi wenu, kwa sababu hakuna alokuwa hai anayependa uonekane utupu wake na watoto wa jirani yake. Basi ndivyo hivyo hivyo, akifa mzazi wako hapendi kuonekana utupu wake na watu wa mbali asiokuwa watoto zake. Lakini watoto, kazi yetu kuonyesha kwa kidole gumba chumba alichokaa mzazi wako baada ya kufa. Na tunafahamu kidole gumba akionyeshi mbele mara zote, unasema yupo chumba hiko, unaonyesha kwa nyuma.
Hata kuingia hujaingia toka ulipobaini baba yako kafa mpaka siku ya pili. Kama misiba ya kwetu huku, mtu anaweza akafa leo saa 10 akazikwa kesho saa 10. Kisa anasubiriwa mtu ambaye yupo Dar es Salaam, ni nini? Mwanawe. Lakini mwanawe huyo kwenye yale mambo manne yanayoitwa kuzika hata moja hafanyi. Kuna haja gani ya kumsubiri mtoto kama huyu? Mambo kuzika ni mambo manne tu ndugu zangu: kuosha, kuvisha sanda, kuswalia na kumweka kwenye mwanandani. Huyu mtoto anayetuchelewesha kuzika akija haoshi, chumbani kwenye haingii, havishi sanda, haswalii, na kabrini pia haingii. Na haya maeneo matatu ndo maeneo yanayohusu familia. Moja ndo linalotuhusu wote sisi: kuzika, kuosha, kuvisha sanda na kuweka kwenye mwanandani. Maeneo haya ndio yanayohusu familia typically. Kuswalia ndiyo kazi ya sisi wote tunaohudhuria msibani. Bahati mbaya huwa inakuwa vice versa kabisa. Muoshaji mwenyewe sometimes huyo aliosha maiti utamkuta yeye ule muda wa kuwa ndo watu wanaswalia ndio kwanza na wa mikono, hayupo kwenye kuswalia, na ni muoshaji mgeni huyo, kasaidia jukumu la mwingine kwenye maiti lile ambalo ndo lake kisheria haji kufanya, kwa sababu lile la kuosha kaisaidia familia, hili la kuswalia ndio jukumu la kila Muislamu kumfanyia Muislamu mwenziwe anapofariki, anaachilia mbali. Almautu babun kullu nasu dakhiluha ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru na'imin in amilta bima yurdhi alilahu wa in khalafta fannar huma mahallani la lilmar'i ghayrahuma fanzur linafsika ayya ad-dar takhtar. Anasema mauti ni mlango, kila mtu ataingia. Anatamani atoe lau hata ushairi aseme, baada ya mlango huo kuna chumba gani? Akaambiwa ad-daru daru naimin in amilta bima, chumba kizuri baada ya kufa ni kile chumba cha neema, kwa sharti ukifanya bima yurdhi ilah, yale yanayomridhisha Allah. Wa in khalafta, na ukienda kinyume na yale yanayomridhisha Allah, fannar, chumba chako kitakuwa ni cha moto. Huma mahallani la lilmar'i ghayrahuma. Katika hiyo nyumba ukiingia kuna sehemu mbili tu, motoni na peponi, hakuna chumba kingine cha tatu. Fanzur linafsika ayya dar takhtar, teua mwenyewe unataka kwenda kuingia katika chumba gani. Sisi tushamuasi sana Allah. Msemaji mmoja anasema, man arada mu'nisan fa inna Allaha yakfihi wa man arada al-ina falqana'atu takfihi.